Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha tatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapeka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Dar es Salaam Young Africans imeendelea kuvunja miko, ambapo ni hivi karibuni tu ilitoka jijini Mwanza ambako iliweza kuvunja mwiko ambapo haijawahi kushinda katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao FC, na majuzi walifanikiwa kuweza kuwafunga Mbao FC magoli 2-1. Na leo sasa imeweza kuvunja mwiko tena katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi kwa kuifunga timu hii ya Namungo goli 1-0 katika michuano ya Azam Sports Federation Cup na hivyo kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Timu hiyo ya Namungo FC ambayo inacheza ligi daraja la kwanza, ambayo hadi sasa inaongoza katika ligi daraja la kwanza, haijawahi kufungwa mchezo wowote katika uwanja wake wa nyumbani, lakini leo mbele ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kukubali kipigo hicho cha goli 1-0, goli lililowekwa kimiani na Heritier Makambo mnamo dakika 83, na hivyo Dar es Salaam Young Africans kutinga katika hatua ile ya robo finali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Hivyo Dar es Salaam Young Africans kwa sasa wanasubiri tu ni nani atakayepangwa naye kwa ajili ya kupambana naye katika mchuano huo wa robo finali. Wakati African Lyon nayo ikitinga katika hatua ya robo finali baada ya kuitoa timu hii ya Mbeya City kwa mikwaju ya penalti 4-3. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kiliweza kupata mapokezi makubwa mkoani Lindi kiliongozwa na Klaus Kindoki, Paul Godfrey, Haji Mwinyi Mngwali, Andrew Vincent Dante, Abdalla Shaibu Ninja, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Mrisho Khalfan Ngassa, Papy Kabamba Tshishimbi, Heritier Makambo, Mohamed Isa na Ibrahim Ajibu. Lakini baadaye kipindi cha pili Ibrahim Ajibu alimpisha Deus Kaseke na Haji Mwinyi akampisha Gadiel Michael, wakati Tambwe aliingia kuchukua nafasi ya Mrisho Khalfan Ngassa, na hivyo hadi mwisho wa mchezo Dar es Salaam Young Africans ikaibuka na ushindi huo wa goli 1-0 na kutinga katika hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.